Ulimwengu unapoadhimisha sikukuu ya Eid al-Adha kote duniani, waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Bungoma wamechinja ng'ombe zaidi ya 150 ili kufanikisha wito wa mzee wa imani Ibrahimu alipoambiwa na Mungu kumtoa kafara mwanawe. Yusuf Adem ni mshirikishi mkuu kati ya wafadhili wakuu kutoka katika taifa la Uturuki.
Siku ya leo kwa sababu ni Eid na sisi ni Waislamu na ni Eid ya kuchinja, tumeamua wakaaji wa Bungoma watapata nyama, na ndo kwa niaba hiyo tuko hapa tunachinja, tuko na wanyama wetu tumenunua, na tunataka kila mkaaji wa Bungoma aweze kufaidika na nyama na wajienjoy siku ya leo.
Alhamdulillah, tunashukuru kwa siku ya leo, ni siku ya Idul Adha. Idul Adha tuko na mandugu zetu kutoka Turkey ambao wametuletea mifugo wanyama. Hii ni kutokana na wakati ya Bwana Mtume Nabii Ibrahim alayhi salam ambaye alipatiwa mtihani ya kumchinja mwanae Ismail na hakuweza kumchinja, baadaye Mwenyezi Mungu akamteremshia kondoo. Kwa hivyo ikawa ni sunna ya kila mwaka kuweza kuchinja ili kuweza kusherehekea kujitolea kwa wale ambao hawana uwezo na wale ambao wana uwezo wakatoa wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo kila mahali.
Katika kuadhimisha sherehe za Eid al-Adha, shirika la kutoka taifa la Uturuki iliwatembelea ndugu na dada wa jamii ya Kiislamu katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na mwenyekiti wao Abdul Zak Abdul Karim. Shirika hilo ikitoa ng'ombe kadhaa za kupeana jamii zisizojiweza katika maandalizi ya siku hiyo.
Tunatarajia ng'ombe 150, lakini hatutachinja yote, yote leo. Leo tunaweza kuchinja kati ya ng'ombe 60 na 70 kulingana na wakati ambapo itafika, na wote watagaiwa. Alafu siku ya pili itakuwa ni ng'ombe ambaye zitabaki na zitagawa katika msikiti za nje, kuanzia Kibabii, Chwele, wapi, Mianga, Bumula, yote zitapelekwa katika kila msikiti. Msikiti ambaye zitapata kesho ni karibu msikiti 20 na kitu.
Hao watu wote niaba yao ya kukuja hapa kwanza ni kuangalia watoto wa hapa. Watoto ndo first priority yao kwao, na tumezuru maeneo tofauti, ma orphanage, tumewapatia watoto mazawadi.
Shirika hilo kutoka taifa la Uturuki limetoa ng'ombe hawa ili kuwafikia waumini zaidi ya 5,000 kwenye msikiti mbalimbali kutoka eneo bunge hili la Kanduyi. Viongozi wote wawili Yusuf na Abdul Zak wakiwapongeza shirika hili kwa kutoa msaada huu wa ng'ombe hawa na kufikia waumini kama njia mojawapo ya kuwakumbuka jamii zisizojiweza kutoka katika kaunti hii ya Bungoma.
Wafadhili ni hao Waturuki wenyewe na hii organization na hiyo organization pia. Sasa kitu tunafanya kutoka huko, tunachukua mchango ya watu wengi, si wao peke yao, kuna watu wako nyuma yao, mafamilia zao, marafiki zao. Kwa niaba yao ndo hao wanyama hapa tunawakata.
Kwa hivyo ni dunia nzima wanafanya kitu kama hii, na hao ni ndugu zetu ambaye tume partnership nao, wametuletea mifugo ili kusaidia mandugu zetu kutoka sehemu ya Bungoma. Na kila mwaka wanafanya hii, ni mwaka yao ya pili katika hii sehemu.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.